Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuendelee kwa pamoja, tuwashukuru Mungu ametuongoza. Tumeona mwaka huu umeanza kusonga. Hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Hivyo basi tumrudishie utukufu kwa yote anayazidi kuyatenda. Kwa hiyo basi Mungu ni mwema. Anyway, kando na hayo, fungua pamoja nami katika kitabu fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5. Tusome tu mstari wa 5 hadi wa 7. John chapter 5 verse 5 to 7, Yohana 5. Naam, fungua pamoja nami. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa uongozi wake na kutuonekania siku ya leo. Naam, katika kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema hivi: basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38, naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia mtu mwingine hunitangulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Naam, ni hadithi ambayo tunajua, majuzi tulikuwa nagusia pale, tukiongea kuhusu swala lingine tofauti. Lakini leo pahala ambapo nataka tutilie mkazo zaidi ni katika mstari wake wa 6. Katika mstari wake wa 6 ambapo basi Biblia inasema hivi katika verse 6, naye alipomwona, naongea kuhusu Yesu, naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu. Yaani Yesu alijua kwamba alipomuona amelala pale, akajua tu kwamba huyu mtu amekaa hapa muda mrefu. Huyu jamaa, no wonder. Ukiangalia vizuri, Yesu anamuuliza, je, wataka kupona? Lakini yeye anaenda kwa stories, kwa stories. Kisa na maana, huyu jamaa alijua Yesu alikuwa amemsahau. Alijua yeye hakuna relative ako naye. Yaani alijua there is no one who is concerned about him. Ndiposa basi anaulizwa, je, wataka kupona? Badala ya concentrate anasema, by the way, kile kimenileta hapa ni kupona. Kwa hivyo hiyo ndio nataka tu. Anaingia kwa story nyingi. Kisa na maana alijua hakuna mtu anayemjali, hakuna mtu anayemkumbuka. Maana anasema kila mara nikienda nataka kuingia pale, mtu mwingine anaingia mbele yangu, mtu mwingine ananitangulia. Kwa hivyo akaanza complain. Maana akiangalia kila mtu hapo ni kama ni competitors wote. Everyone is a competitor. Ni kama vile ambavyo wewe umekaa pale unaangalia, mkikaa katika mkutano wa vijana, ukiona labda mmekaa pale wasichana tupo, unaona, ukiona wasichana wengine wengi unaona hao ndio wanafanya. Maana chali akitokea kule, ruhusu kutumia lugha ya vijana. Yaani mwanaume akitokea kule anachagua mwingine, unabaki. So ukiangalia wote, badala ya kuwaona kama sisters in Christ, unaona kama competitors. Mpaka unafika mahali unaamua kuishi maisha yako. Unafikiri ukiishi maisha yako ndio utaonekana. Maana ukikaa nao ni kama wote wanakuwa wasupu kuliko. Victor, unaongea mbaya. Naam, ni kweli. Kuna mtu ambaye anajua una hasira tu ndani mwako. Wakati wengine wanapoolewa unabaki unasikia, unajua kwamba umesahaulika. Unafika mahali wanapofikiria kuhusu promotion, mko na wengine mpaka unashindwa kwa nini? Mbona mimi nafanya kazi vizuri, lakini wanafika tu mahali wanachagua yule mwingine, mimi nabaki. Ukiangalia makaratasi ni same. Ukiangalia labda inaitwaje? Ukiangalia labda experience uko na more. Mpaka unashindwa why? Wacha nikwambie, huyu jamaa alijua kwamba ndio sababu anatoa visababu. Huyu mwenye alikuwa amekaa kwenye kidimbwi muda mrefu haponi, alijua kwamba yeye hana mtu ambaye anamjali na hakuna mtu anayemjua, hakuna mtu anayemwelewa. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna mtu anayemwelewa, yani ukimuona hivi utafikiri alikuja hapo jana. Najiuliza hapo katika kidimbwi cha maji 38 years, 38 years. Najua kuna watu wengi ambao wananisikiliza hawajaishi duniani miaka 38, hawajafikisha bado 38 hajafika. Lakini wacha huyu si 38 kufikisha kuishi. Kukaa kwa pool akingojea uponyaji for 38 years. Kuna mtu umengoja promotion for so many years, umengoja ndoa for so many years. May your day be today. Siku hii ikapate kuwa ni siku yako. Mungu akutendee. Mwaka huu ukapate kuwa ni mwaka wako. Yule ambaye umengojea mtoto miaka nyingi, may this be your year in Jesus name. I decree and declare, may this be your year in Jesus name. Amen. Naam, kwa hivyo napozidi pale, huyu ndugu akawa anaona hakuna mtu anayemjali, anaona hakuna. Ndiposa basi anaanza kutoa visababu. Wengi wetu nafika mahali tunakosa Breakthrough katika maisha yetu kwa sababu tunaona ni kana kwamba kila mtu ni adui. Kila mtu ni shetani amemtuma. Hata wakati mwingine kuna mtu anatumwa, Mungu amemkomanda kuletea kitu fulani, lakini wewe ukiangalia unaona ni shetani, saitani. Shindwe. Kumbe si shetani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mpendwa mmoja ambaye alifika mahali akawa naomba, naomba, naomba. Alafu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa haamini mambo ya Mungu, haamini. Na akaona huyu mtu ananipigia kelele kwa hii room yake hapa kando. Ananipigia kelele. Kwa hivyo akatoka kule na zawadi. Oh, alikuwa ni mwabudu shetani, mtu ambaye of course, lakini huyu Mkristo ambaye anaishi next door anamsumbua. Na wakati mmoja of course, unajua tukiishi nyakati zile watu wanaishi kwa rooms. Rooms zenye labda hapo katikati kuna kamlango ama kuna venye unaweza sikia mambo ya neighbor akisema. Kwa hivyo ndugu akiomba, neighbor alisikia. Na huyo neighbor si mtu ameokoka, si mtu anapenda Mungu. Kwa hivyo akaona huyu ananipigia kelele, akaamua kila ambacho, maana kila ambacho alikuwa anaomba Mungu ampe, alikuwa anaweza yeye anaweza, ana uwezo. Kwa hivyo jamaa akachukua I think ni pesa worth hiyo kitu ambacho alikuwa anahitaji, ama ni hicho kitu sijui, sikumbuki vizuri. Alafu akampelekea, yani an answered prayer, akaenda akampelekea. Wow, jamaa akasema wow, praise the Lord, God thank you, anashukuru Mungu. Jamaa akamwambia hata ulizi imetoka wapi? Inaweza kuwa imetoka kwa shetani, maana jamaa alikuwa anataka kumwambia hii imetoka kwa shetani. Na huyu ndugu naye hata kabla asikie imetoka wapi, akamwambia hata sitaki kuuliza, maana hata shetani mwenyewe anaweza kukomandiwa na Mungu aniletee. Kwa hivyo hata kama unataka kuniambia wewe umetoka wapi, kwa shetani. Na kweli huyu jamaa alikuwa mwabudu shetani. Kwa hivyo alikuwa anataka kumwambia imetoka kwa shetani, ndio aone atafanya. Na akamwambia hata kama ni kwa shetani mwenyewe, hata shetani anaweza kucommanded kuniletea. Kwa hivyo ni mara nyingi, mpendwa msikilizaji, tunakosa baraka zetu kwa kuona kila kitu tunaona shetani tu, badala ya kumuona Mungu. Wakati mwingine ni baraka Mungu amekupa, lakini huoni, unaona tu shetani. Kwa hivyo napoendelea na kisa hiki ama andiko hili, huyu ni ndugu ambaye akafika mahali akaanza kutoa visababu. Oh, unajua kisa na maana. Alijua amesahauliwa. Alijua hakuna mtu anayemjali na hakuna mtu anayemjua. Naanza kuimagine familia alikotoka ilikuwaje? Walikuwa wanakuja kumtembelea ama walikuwa wanamletea chakula? Sijui, haijaandikwa. Maana alikuwa anakulaje? Alikuwa na survive aje hapo kwa kidimbu cha maji hapo kando? Ilikuwaje? Kulikuwa na nyumba hapa, ninajaribu kupicture. Nataka kuona hiyo picha vile kulikuwa. Naam. Lakini napoangalia ndio jaribu kumuelewa. Lakini napoangalia pale katika mstari wa 6 huo, Biblia inasema kwamba naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, alijua. Kwa hivyo nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba kuna kitu naona umechelewa kupata, ukidhani kwamba Mungu hajui. Mungu yajua. Nothing happens by surprise to God. He knows everything. If he knows the end, or rather he knew the end even before the beginning. Alijua mwisho kabla ya mwanzo. Anajua mwisho hata kabla ya mwanzo alikuwa anajua. Kwa hiyo basi, yani kwambie anajua kile. Kama anajua idadi ya nywele kwa kichwa changu mwenyewe hata sijui. Wacha kwa kichwa, mimi mwenyewe sijui hata ndevu na ngapi. Hata wacha ndevu, hizi kope za macho, hizi tunywele hizi ni kidogo. Kope za macho sijui ni ngapi. Lakini yeye Mungu anajua mpaka nywele zilizo kwa kichwa changu. Yaani ananijua vizuri, ana jina langu katika kiganja cha mkono wake. Ananijua. Kwa hivyo ningependa kujuza asubuhi ya leo, Mungu anakujua. Alijua utazaliwa kwa hiyo familia. Unasikia kukasirika. Unajua wakati mmoja, niruhusu nitumie mfano huu. Kuna wakati mmoja aliyekuwa waziri mkuu miaka si last election, kuna election fulani pale nyuma, na akawa anakashifiwa, asema oh, kabila lake wanafanya hivi na hivi, watu wakawa of course wale wapinzani wake. Alipokuwa kwenye interview moja, akafika mahali akauliza yule ambaye alikuwa anamwambia oh, watu wa kwenu, oh, akauliza, did I choose to be born from where I was born? Ndio anze kuniambia kabila langu na kadhalika. Was it my choice? Haiko, of course alikuwa anasema kwa uchungu kwa sababu kuna wale wanakuwa wanamkashifu kwa sababu ya kabila lake. Wanasema wewe si mbaya lakini kabila lako. Kwa hivyo akashindwa, is it my choice? Remember kuna wakati watu walikuwa wanakashifu wanasema of course Rais Uhuru Kenyatta hivi na hivi. Akajiuliza, akauliza, je, mimi nilichagua nizaliwe kwa familia ya president? Kuna mtu mmoja alikuwa anauliza hivyo. Hakuchagua. Kwa hivyo na kadhalika. Kuna masuala mengi najaribu kuongea tu hapo ndio upate kunielewa. Kwa hivyo kuna mtu unajiuliza, mbona nilizaliwa pale? Mbona nilizaliwa kwa familia maskini? Mbona nilizaliwa kwa familia hii nimeokoka, lakini kuna vikwazo vingi. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu labda wazazi wametoka kwa foundation ya uchawi na mazingaumbwe. Naongea na mtu ambaye unasema mbona niliolewa kwa hii boma? Mbona nilioa kwa hii boma? Mbona why? Mungu Ulikuwa wapi nikifanya hii mistake? Si mistake. Na hata kama ni mistake, God anajua na atakusaidia. We serve a God who knows everything. Wakati mwingine mpaka unaweza fika mahali unapitia jambo, umekanyagiwa, umeonewa, yani ulifika mahali ukawekeza pesa zikapotea, ndio huyo pia unashindwa. Mungu, God knows everything. Wakati mwingine hatuhitaji, of course ni vizuri kuwa na fellowship na Mungu, lakini wakati mwingine si kwamba wahitaji kusema kila kitu ndio Mungu ajue. Anajua. Si kwamba, lakini sisemi kwamba usiombe, omba hata kama anajua, anahitaji tuwe na ushirika pamoja naye, lakini si kwamba hajui, anajua. Maana Biblia inasema kwamba akijua kwamba amekaa kwa hali ya muda mrefu. Kwa hivyo hali ambayo unapitia, Mungu anajua. Usikate tamaa. Na hisi kumjuza mtu asubuhi ya leo kwamba hali hiyo Mungu anajua. Ukosefu wa kazi Mungu anajua. Ukosefu wa hela, madeni Mungu anajua. Magonjwa ambayo yamekusumbua, mengine ni ya kifamilia, kuanzia kwa mababu yamesumbua familia, Mungu anajua. God knows everything. Usikate tamaa. He has a good plan for you. Give up not. Mungu anajua. Anaelewa hali hiyo na anajua ni kwa muda upi. Usikate tamaa. VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia kwamba Mungu anajua. Kwa hivyo huna sababu ya kukata tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Amen.
Inuka, jitie nguvu.
Na nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo please usiondoke hapa kabla uclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako.